Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Gospel Plus ambako leo Jumatano tunakuambia kuhusiana na habari kubwa kabisa juu ya kongamano ambalo linakujia tarehe 26 hadi tarehe 31. Ni kongamano kubwa kabisa la siku sita ambalo litafanyika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Kumbuka kwamba ni urejesho ama urejeo wa kongamano kubwa kabisa la Komboa Misukule awamu ya kwanza ambako itafanyika pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi uliopo Maji ya Chai Sabato. Sasa habari kubwa ambayo tunataka tukujuze leo kupitia Gospel Plus hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi ni kuhusiana na mwimbaji mkubwa ambaye atakuwepo katika kongamano hilo akiwa ni Deborah Kihanga. Deborah Kihanga ndiye ambaye picha yake unaiona hapa mtazamaji ikipita katika screen yako ukitazama video hii muda kama huu, lakini nikwambie tu kwamba nataka nikupe background ya mwimbaji huyu mkubwa kabisa wa gospel nchini. Ni mwimbaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mwimbaji anayefanya vizuri kabisa kwenye platform mbalimbali, fanya vizuri YouTube, ukijaribu kumfuatilia kule nyimbo zake zinafanya vizuri na maeneo mbalimbali amekuwa akifanya vizuri akimwimbia Mungu kupitia kipawa chake alichopewa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Nabii Rabbi akiwa ameona amwalike Deborah Kihanga katika kongamano hilo la siku sita. Kwa hiyo atakuwepo pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi na nyimbo zake nyingi, zipo nyimbo nyingi sana. Kuna wimbo ameimba na Martha Mwaipaja ule, wimbo mwingine ameimba na Boni Mwaitege na waimbaji wengi mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo atapata nafasi ya kuimba nyimbo zote ambazo unazifahamu za Deborah Kihanga. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo tumeona ni tukufahamishe juu ya mwimbaji ambaye atakuwepo siku ya kongamano Operation Komboa Misukule awamu ya kwanza. Kumbuka lakini pia watakuwepo waimbaji wengine mbalimbali akiwemo Samuel MV Bukoba, tumekuwa tukimuona pia pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, amekuwa akihudumia watu vizuri kwa kipawa chake cha uimbaji ambacho Mungu amemjalia, lakini pia waimbaji mbalimbali wakiwemo Praise Team ya Huduma ya Ukombozi pia katika siku sita hizo bana moto utawaka. Kwa hiyo sio kukosa, hakikisha kwamba unaweka mambo yako vizuri, unaalika ndugu zako kutokea maeneo mbalimbali kwamba tarehe 26 ndipo kongamano hilo litakapoanza mpaka tarehe 31 mwezi huu hapa wa tatu. Kwa hiyo ni vyema kujipanga, ukaja na picha ya ndugu yako aliyepotea kwa muda mrefu, ukaja na picha ya ndugu yako ambaye amekuwa mlevi kupindukia, atafunguliwa. Kwani kukuwa msukule sio kwamba lazima tu umekufa umewekwa darini, hapana. Lakini kuna watu wanatembea ni misukule, kuna watu kazi zao zimewekwa misukule, kuna watu mikono yao imewekwa misukule. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajipanga kwa ajili ya kongamano hili, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi. Hakikisha una subscribe, ku like YouTube channel yetu, lakini pia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kuendelea kupata update na habari mbalimbali kuelekea kongamano hili kubwa kabisa la kihistoria awamu ya kwanza Operation Komboa Misukule. Ukumbi ni Huduma ya Ukombozi uliopo Maji ya Chai Sabato, tarehe ni 26 hadi 31. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi, mimi naitwa Imani Michael. Kumbuka Deborah Kihanga atakuwepo na waimbaji wengine mbalimbali. Hii ni Gospel Plus leo Jumatano, endelea kubarikiwa na Huduma ya Ukombozi TV.